Kama nilivyokuambia. Hapo cha kufanya tu kwa mkubwa. Tumpeleke sisi wenyewe, sisi wenyewe. Yaani tusimpe msala kumtafuta. Kweli nakwambia yani. Wewe umesikia pale mtaani washikaji waliposema jamaa alipopigwa vichwa mix ya mateke, ngumi kama nini? Eh? Yaani usichukulie pole swala mwanangu. Cha kufanya hapa twende sisi wenyewe. Sawa? Ni ngumu lakini mwanangu inabidi twende kwa sababu gani? Mwanangu yule bi mkubwa nilisikia yule mwanajeshi. Wallahi nakwambia yule bi mkubwa yule hapa nilipo ninaloa mwili mzima hata sijui naanzia wapi. Yeye mwenyewe ana skuli yule anasoma, Mungu wangu, ni miaka 30 hapa naiona mshikaji wangu miaka 30 yani. Ah! Hizi tamaa hizi mwanangu.
Kaka kaka kaka, bora twende. Bi mkubwa wenyewe nasikia anapenda mapene yule.
Umeona eh? Bora tukampoze mwanangu.
Unakaa unachanganyia changanyia maembe, unachanganya machungwa, unachanganya nani za kila aina. Pita mbele. Huko. Uzi wewe. Wewe unanichukuliaje? Yaani nitakukumuta kweli.
Vipi tena mama?
No. Huyu mwanao nitamuua. Nitamuua. Nitamuua huyu mtoto. Analetea mambo yake ajabu. Hanijui, wewe unijui vizuri wewe. Mimi nilishapigana sana. Yaani mimi nilishaenda hadi kwenye mashindano ya ngumi. Nilipigana enzi hizo sijao kibonge hivi. Sasa huu nene usinichukulie poa. Huyu mtoto analeta mambo ya ajabu. Tumefika kule kanionyesha mtu mwingine. Na mkamata yule kijana, tuko njiani ananiambia kwamba yule sio mhusika. Ananiambia mhusika ni mwingine. Umeona? Oh, mhusika ni Dani. Tunatoka tunaenda kumchukua Dani. Sasa huyu Dani naye ndo ananichanganya. Yaani Dani ndo ananivuruga. Unasemaje? Hebu toa sera zako nikusikilize vizuri, maana muda ule nilikuwa sijakuelewa.
Mimi mama, kwa kweli mimi binti mimi nilimpenda na nilikuwa nimeshapanga nije nijitambulishe hapa. Lakini pia wazazi wangu wameshakubali, walikuwa wameshakubali mimi nimuoe binti, nitaka amalize masomo yake, alafu ndo nije nimuoe. Alafu mimi nilikuwa nampenda sana, ila yeye ndo alikuwa hanitaki. Si ndio hivyo? Eti si ndio Milan, si ndio?
Ndio.
Nilikuwa nampenda sana mama. Sana.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wewe huyu alikuwa anataka kabisa kuoa. Unataka kuniambia wewe ujauzito huyu hausiki?
Ndio.
Eh? Yaani hata chembe chembe hana, si ndio?
Huyu kijana ana akili. Unaona? Anataka mtoto amalize kwanza shule ndio aje kutoa kosa.
Huyu mtoto ni mpumbavu, hana akili. Wewe kijana mzuri kama huyu, unamwacha kijana mzuri kama huyu. Unafikiri hapa angetuletea mjukuu wa Kisomali? Huyu kijana mzuri kabisa mstaarabu, eh?
Alafu alikuwa anataka kumwacha asome.
Tena wewe una akili. Kwa hiyo wewe ulikuwa uko lazi umwache amalize masomo yake, utoe mahali. Umeona sasa? Yaani mwanangu wewe mpumbavu kabisa, akili una. Yaani katika vijana ambao nimeona wana akili timamu, wewe ni namba moja. Yaani kumbe huyu kaka watu yeye afu kaka mzuri, yeye anavutia. Eh, jamani.
Wewe mchunguzi.
Unajua kuchagua. Yaani kumbe huyu wewe ulimfukuzia huyu ukawa unataka kuoa kabisa. Unaona vijana ni akili. Ananijua, anajua wajibu kwamba ulimpenda ukawa unataka kumuoa kabisa na utoe na mahali, si ndio?
Ndio.
Wewe si ndio hivyo? Ina maana huyu kaka watu hakutaka hata kufanya nini? Kukuchezea, si ndio?
Ndio mama.
Sasa kwa nini unamuingiza katika hili janga lako? Eh? Huyu kijana ni mwenye akili zake timamu, yaani wale wangekuwa kama huyu. Mambo mbona angekuwa mazuri, kaka mzuri kama huyu. Jamani, leo mimi ningebeba mjukuu mwenye pua ya Kisomali, kaka watu mzuri. Eh? Unapata mwanaume mzuri wewe unamchezea, una akili kweli wewe? Wewe una matope wewe. Yaani nikimchukua huyu na yule niliyomkamata wewe sijiamini kabisa, wewe mwendawazimu nini? Kwa nini unaacha bwana huwa na mwanaume mzuri kama huyu? Una mwanaume mwenye akili. Una Sikia, Dani. Tufanye hivi. Wewe mchukue tu huyu. Si umeelewa? Umchukue tu. Si bora tumuozeshe kwa huyu. Kwa sababu huyu yuko tayari na hata watoto wanaofuata ataleta watoto wenye sura nzuri. So unatuletea leteni huyo mpuuzi. Msimalizane nao huku, waleteni huku niwafumue. Hivyo ananichukuliaje? Wewe kaa hapo. Kaa hapo, kaa hapo, nitakufikiria. Si wandawazimu wengine? Kwani ana wandawazimu wadogo? Walete huku. Walete huku.
Nakwambia nenda huko.
Wewe jamani, nani Duncan mwanangu?
Kaa chini, kaa chini. Wewe bahati yako.
Eh.
Baba basi.
Yuko wapi yule mwingine? Yule mwenye sura nyeusi yuko wapi?
Yaani kaniponyoka, yani kaniponyoka afu na nyuma. Wewe si ndio ulimshika yule umemwachiaje?
Tumfuate, tumfuate.
Ah, mwacheni, mwacheni, mwacheni.
Umpate wapi?
Huyu huyu.
Mwacheni. Mume wangu. Huyu ndio miongoni mwa wale vijana nilokuambia. Si umenielewa? Bibie huyu nimetoka naye hapa mpaka huko ni maboda boda. Nafika pale ana kazi ya kunibadilishia, mara mweusi, mara blue, mara kijani. Lakini miongoni mwa wale vijana na huyu yumo. Alikuwepo na mwenzake kaka mmoja hivi mweusi. Mweusi si mtu wa Mbeya yule sijui wapi na wapo weusi wawili.
Ndi ndi ndi.
We Milan, na huyu si umesema yupo?
Sio dadangu ni kiwembe.
Sasa iko hivi, naomba unisikilize kwa makini. Nyie mnajifanya hodari wa kuchezea watoto wa watu, lakini sio kwa mtoto wangu. Sasa iko hivi. Wewe si mhusika namba moja?
Mwingine ulipiga pale yule.
Ah.
Nakimbia kamkamata.
Hapo ongea kwa sauti wewe.
Kwa hiyo kama yule ndo mhusika, kwa hiyo mmeamua muambiane yule akimbie uje wewe, si ndio?
Wewe.
Sasa nasema hivi. Wewe kila wiki si unapeleka matumizi huko sio kwa bosi wako? Eh? Maana bodaboda uoga mna mahesabu yenu. Kila wiki si unapeleka 50,000, si ndio? Eh, inazidi eh. Sasa kuanzia leo, naongea kwa sauti ya kiume, kuanzia leo.
From now.
Kila wiki mtakuwa mnaleta matumizi hapa.
Yote.
Ile ambayo ulikuwa unampelekea bosi wako ndio utaleta hapa.
Unataka ubakishe nani?
Si umeelewa eh? Mtahudumia mpaka huyu atakapojifungua. Yaani wewe na hao wenzako, kawaambie nao wenzio, kawaambie nao wenzio. Yaani mtapata bahati labda huyu Milan akishajifungua mtoto wake akafanana na miongoni mwa nyie watatu. Kwa hiyo yule atakuwa amefanana naye, wawili watakuwa wamepona, mmoja ataendelea kuhudumia mtoto mpaka hatua ya mwisho. Upo, si umenielewa?
Upo nyonyo.
Sasa bahati mbaya mtapata pale mtoto akizaliwa akafanana na mama yake, ndio mtakuwa mmeula wachuya.
Hey.
Mtahudumia mpaka mtoto aote meno awe kikongo, na kama ni wa kike awe mwali, kama wa kiume afikie hatua mpaka ya kuoa. Si umenielewa? Mtaendelea kutoa matumizi hapa, na ole wenu msipotoa matumizi na wafunga.
Na miezi tunaongezea.
Mnajua kabisa sheria ya kumpa ujauzito mwanafunzi ni miaka mingapi?
30 tunamuongezea miezi miwili.
Sasa mtafungwa. Sasa uchague moja, kufungwa au kila wiki huo unaleta matumizi hapa.
Bisha uone, bisha uone.
Au wengine mimi najua nitamalizana nao vipi. Na mwanangu, yaani kiukweli Dani ni mkwe mzuri sana. Yo, mkwe anavutia kiukweli, ana sura nzuri. Sasa Dani, wewe nenda kawaambia wazazi wako. Usiende kuwaambia kama huyu ana ujauzito. Wewe waambie tu hivi, mama yake Milan amekubali mimi nimuoe binti yake, ila mpaka atakapofanyaje? Atapomaliza masomo. Si umeelewa ehe?
Ndio.
Lakini matumizi mimi nakuruhusu. Utakuwa unatoa matumizi kama kawaida. Huyu akishajifungua, katoto kakichangamka, wewe utachukua tu, utaenda kuishi naye. Mimi nimekuelewa wewe kuliko hata hao. Kawaambia na wenzio. Peleka huyu mbwa huyu.
Peleka habari kwako maji.
Mwanangu, relax. Hapo mfika. Namba moja.
Yaani mwanangu wewe akili ya kiume.
Sasa kiwembe.
Huyu ana akili kontena nguvu kisoda. Mwanaume mzuri kama huyu unamwacha kweli? Familia siku hizi unaambiwa hivi, ukose mali basi hata uzuri ukose. Mwenzangu mimi mwenyewe zamani ona vijukuu vyenye pua ndefu vya Kisomali sio au sio kabila gani?
Mke wangu alafu mko na mtoto.
Mzuri. Wewe Milan, watu wazuri kama hawa hawachagui.
Kwanza na akili basi.
Kaka, wewe nenda, Dani nenda. Basi wewe unaleta matumizi kama kawaida, sawa?
Sawa.
Eh. Hata mtoto naweza nikakufikiria nikakupa.
Shemeji kipua, kidoti.
Sawa.
Bwana kuja kuja mara moja moja kusalimia.
Yeah, wewe baba Milan. Hapa tunachotakiwa tufanye figisu figisu. Huyu Dani tutampa huyu mtoto.
Tumpandikizie.
Imeisha hiyo.
Wale walete tu viroba vya unga basi. Unaona balaa wewe mtoto wewe.
Milan mwanangu. Hapa tunatumia nguvu kubwa sana ya kupata matumizi. Tunatumia nguvu kubwa kuwatengeneza hawa vijana ili waweze kukupatia wewe matumizi. Lakini kiukweli mpaka sasa baba Mtoto ulishapoteza. Tena nina wasiwasi, yawezekana hata miongoni mwa hawa vijana hakuna hata mhusika hata mmoja. Sasa umejikuta umepoteza baba wa mtoto, matumizi yenyewe ndio atupigane mpaka tufanyaje, si umenielewa? Lakini mwanangu, ungenisikiliza, ungetumia akili zaidi kuliko hicho ulichokifanya. Milan, ungetulia darasani, ungesoma, ukapata elimu yako, ukapata kazi yako, ungekuwa na maisha mazuri na ungechagua uolewe na nani na nani wa kuzaa naye. Sasa hapo ulipo umepoteza elimu, umepoteza baba wa mtoto, umepoteza kila kitu. Tumia akili.
Mpira umerudi kwa kipa huu.
Tumia akili. Elimu ndo kila kitu. Si unanielewa? Mimi mama yako nimesoma, nisingekuwa katika maisha haya. Nitaendelea kukupigania, nitachoka. Ukweli utabaki pale pale. Elimu ndo kila kitu.